Ongea Simba wanaitaka pressure wao wenyewe. Kiuhalisia Yasini, kuna friendly games nyingi tofauti na wewe kocha kuamua kwenda kucheza mechi ya ushindani. Tunajua mechi ya leo Simba na Pamba ni mechi ya ushindani. Kila mtu anahitaji pointi na inakuwa ni riski sana kwa upande wa kikosi cha Simba. Kwa vyovyote lazima kocha ili ashinde atachezesha key players wake. Pale unawariski key players. Tunajua hao wachezaji wametoka kwenye mashindano ya kimataifa. Tunamwongelea Pinpin Camara alikuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Hatujui ni aina gani ya mchezo ambao kocha Minziro amekuja nao, formation gani anaenda kucheza nao. Kwa hiyo pia wao mwenyewe Fadlu nahisi katika eneo la kuchoose ili mimi kwenda kujiandaa na mchezo dhidi ya Bravo niwaeke fitness wachezaji wangu kinamna gani. Mazoezi haitoshi, lakini kuna friendly match ambazo ungeomba timu zipo Dar es Salaam, ungeomba kucheze
Lakini tension ya friendly match na mechi ya kimashindano kabisa ni vitu viwili tofauti.
mechi ya kimashindano ukiwa unaelekea mchezo mkubwa ni riski sana kwa wachezaji.
Kwa hiyo kwa upande wako unadhani hili kwa kocha Fadlu Davids alikosea?
Pamoja na uongozi wake wangekaa mezani wachague na aina gani ya maandalizi ambao wanaenda kuendana nayo.
Kwa hiyo moja kwa moja KERYLIN unasema kwamba Simba Sports Club alikosea kucheza huu mchezo wa Pamba na ingekuwa ni sahihi zaidi kama wangesubiri wacheze mchezo wa kimataifa ndipo waende huu mchezo.
Kwa sababu wanajipelekea pressure wao wenyewe. Tukio lililotokea wanaanza kuambatanisha na vitu vingine, pressure wameitaka wao wenyewe. Walikuwa wana uwezo wa kuiacha mechi wakaja kucheza baadaye, lakini kwa sasa hivi mimi tunaongea kiukweli na afya ya wachezaji, hii ni mechi ya kuriski kila kitu. Utapata point 3 ukiwa nyuma na jopo, hatuombi itokee hivyo. Utapata point 3 nyuma ukawa na jopo la wachezaji injury ambao ni key players kuelekea mchezo wa Bravos. Ni kitu gani tutakuja kuwaelezea mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club? Na unajua siku zote mashabiki wanapenda tu matokeo mazuri. Ikija swala la matokeo mabaya, uwaga wao wana step back. Huyu ni kocha ndo ametaka matokeo mabaya. Ni mchezo riski, wakubali wakatae, huo ndio kweli.
Dimbani. Dimbani.